Hii ni hatari kubwa sana, lakini imezidi kuleta attention na uwepo na upeo mkubwa sana ambao Freeman Mbowe ameonekana kwamba he deserve kuwa kabisa kama mwenyekiti wa chama Chadema. Yani haijalishi kwamba unaweza ukawa pia ni chama Chadema mwenzie, lakini anapoamua kukukosoa, na hii imeweza kujitokeza akiwa katika mkoa wa Tanga pindi jamaa ama mshikaji ambaye pia alikuwa anaonekana kabisa kwamba kujifanya kwamba yeye pia ni mwanachadema na mwenye kadi hiyo, lakini kuweza kuhakikisha kabisa kwamba yeye anakuwa pia ni moja ya sehemu ya kuleta uchochezi wa vurugu ama kuchochea pia taifa liweze kuingia katika ule mkongamano. Na bila shaka Freeman Mbowe ameweza kusema kauli yake moja tu ambayo imekuwa ni kauli ya kishujaa kwamba kijana, ebu acha ujuaji, hakuna vurugu. Yani hata kama kutakuwa na tofauti ambao unafanywa ambao unaonekana kabisa kwamba pengine chama pinzani kimeweza kufanya, lakini sidhani kama njia sahihi ama njia kabisa ya kuweza kurekebisha chama pinzani ni kwa kuleta vurugu ama kuleta maandamano. Bila shaka kama waliweza kukosea kwa miezi ambayo iliweza kupita baada ya chama Chadema kuweza kuandaa na kuweza kufanya maandamano kwa mikoa tofauti tofauti, kwamba kama ilikuwa ni makosa wao kuweza kufanya vile, basi hakuna kurudia kosa. Wanasemaje Waswahili? Kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Hivyo kwa sasa hivi tokomeza uchochezi, tokomeza maandamano, tokomeza maafa, lakini jenga amani, jenga upendo ndani ya taifa letu la Tanzania. Kauli mbiu, lakini pia kauli ya kishujaa kutokea kwa viongozi tofauti tofauti ndani ya chama Chadema, lakini pia na nje ya chama Chadema. Tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.